Sikumtegemea kwamba angekufa aniache mimi, na kama ingekuwa Mungu anashirikisha binadamu katika swala la kifo, ningemwambia kwa jinsi mama huyu alivyoteseka na mimi miaka yote, ndio daktari wangu, ndio mganga wangu, ndio dietitian wangu. Sasa nakufa ananiacha kwa kazi gani?
Tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Akiwa amehudumu kwa takriban miaka 3 toka mwaka 1990 hadi mwaka 1993 kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi katika serikali ya awamu ya pili iliyokuwa ikiongozwa na rais mstaafu ndugu Ali Hassan Mwinyi, Hayati Augustine Lyatonga Mrema atakumbukwa sana kwa mchango wake katika wizara hii nyeti ya nchi. Ni ndugu Mrema aliyehimiza sana ujenzi wa vituo vya polisi katika kila kona ya nchi kwa lengo la kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Ni Mheshimiwa Mrema aliyepambana kwa udi na uvumba kutokomeza uhujumu uchumi wa nchi uliokuwa ukifanywa na wasaliti waliotaka kutorosha rasilimali za nchi katika taifa tajiri lenye watu maskini. Ufisadi na rushwa yakiwa ni magonjwa sugu katika bara la Afrika, Mheshimiwa Mrema akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi alipigana kwa nguvu zote kuangamiza magonjwa haya yaliyokuwa yakileta madhara makubwa kwa wananchi fukara wasio na hatia. Kutokana na sauti ya kunguruma kama simba aliyokuwa nayo Mheshimiwa Mrema enza uhai wake akiwa waziri mambo ya ndani ya nchi, aliwafanya majambazi wasalimishe silaha zao bila kutafutwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Ni dhahiri miaka 29 iliyopita tangu Mheshimiwa Mrema alipoachishwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, inawezekana viatu vyake vilivaliwa au havijavaliwa na waziri mwingine kutokana na sababu mbalimbali. Mheshimiwa Mrema katika miaka 77 ya uhai wake aliyotunikiwa na Mwenyezi Mungu kuishi duniani, umauti umemkuta tarehe 21 Agosti mwaka 2022 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, huku akiwa mwenyekiti wa chama cha TLP, mwenyekiti wa bodi ya taifa ya Parole, na kumwacha mkewe kipenzi Bi Doreen Mrema aliyemuoa miezi 6 iliyopita baada ya kufiwa na mke wake wa kwanza.
Nataka kukuambia mimi nampenda sana Rais Magufuli, lakini kwa hii uchafu niliouona leo hata siasa nitaacha. Kama ujinga ana sijui ana watu kwenye gari patrini, wewe mwenyekiti wa kitongoji akiona mtu wanamuita.
Na muulizeni leo naanza upinzani, unataka umejaribu mwaka jana umeshindwa, ukubali kwamba umeshindwa, ukae kimya mpaka mwaka 2020, lakini usitutumie.
Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.